Rais wa TLS Mwabukusi amefunguka alichozungumza baada ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na nukuu, leo nimefika Ikulu ya Chamwino kuwasilisha majumuisho ya wadau mbalimbali ambapo tulipata nafasi adhimu ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwasilisha kwa muhtasari kuhusu masuala makuu ya kitaifa yanayohusu utawala bora wa demokrasia, tukisisitiza umuhimu wa kuweka mifumo thabiti inayohakikisha heshima ya utawala wa sheria, uwajibikaji na uwazi, haki na ushiriki katika uchaguzi, tukieleza haja ya kuwa na uchaguzi unaozingatia haki za wananchi, ushiriki huru wa wagombea na kuondoa vikwazo vya kiufundi vinavyoweza kunyima wananchi na wagombea haki ya kidemokrasia. Lakini pia changamoto za utekaji na kutoweka kwa watu, tukimweleza Mheshimiwa Rais juu ya umuhimu wa kulinda haki za misingi za raia kwa kuzuia vitendo hivi visivyo vya kisheria. Lakini pia akazungumza kuhusu maboresho ya mfumo wa uchaguzi, tukihimiza mageuzi yatakayowezesha chaguzi zilizo huru, haki na shirikishi ili wananchi wapate viongozi wanaowataka kupitia sanduku la kura bila hila wala vizuizi visivyo halali na kuondoa changamoto ya kukata wagombea au kuzuia mawakala. Lakini pia swala jingine, swala la Tundu Lissu tuliliwasilisha kwake na linaendelea kuangaliwa na kufanyiwa kazi kwa utaratibu mwingine, lakini bila kuingilia kinachoendelea mahakamani. Mheshimiwa Rais alitusikiliza kwa makini na akatoa ahadi ya kuangalia kwa karibu mapendekezo yaliyotolewa ili kuona namna bora ya kuyatekeleza kadri muda na mazingira yanavyoruhusu. Aidha, kwa kuwa mapendekezo hayo yamegawanyika katika muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, Mheshimiwa Rais ameahidi kuyapitia kwa ukamilifu na kuchukua hatua stahiki kwa yale yatakayowezekana ili kuhakikisha taifa linaingia kwenye uchaguzi ulio bora zaidi, wenye heshima, uhuru na haki kwa Watanzania wote.